Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imezindua cheti kipya cha chanjo ya homa ya manjano kitakachotumika na Watanzania watakaosafiri nje ya nchi kwa lengo la kujikinga na ugonjwa huo ambao tayari upo katika baadhi ya nchi hususan zile za bara la Afrika. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Akizindua cheti hicho, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema kuwa upatikanaji wa cheti hicho utaambatana na huduma ya chanjo ya ugonjwa wa manjano ambayo itatolewa katika viwanja vyote vikubwa vya ndege vya hapa nchini, kwenye mipaka yote ya nchi ambayo inapakana na nchi nyingine jirani na Tanzania, pamoja na kwenye bandari zote kubwa nchini kama vile bandari ya Dar es Salaam, Tanga, Mwanza na Kigoma. Aidha, Waziri Ummy Mwalimu amesema kila Mtanzania anayetarajia kusafiri kwenda nje ya nchi anatakiwa apate huduma ya chanjo siku 10 kabla ya kuanza safari, huku akisisitiza kuwepo kwa usimamizi na uangalizi kwenye maeneo yote yanayotumika na watu kusafiria kuhakikisha kila anayesafiri amepata chanjo ya homa ya manjano.
Wizara inatoa onyo kwa vituo vinavyotoa chanjo hii bila kuwa na kibali kuacha mara moja. Lakini kwa upande wetu sisi wizara pia tuna wajibu wa kuhakikisha chanjo hizi zinakuwa katika vituo hivyo hivyo ambavyo ndiyo tumevipa mamlaka ya kutoa.
Kwa mfano hapa watakaochanja wataona chanjo ambayo tunaitumia sasa hivi tunasema ni multiple dose. Maana yake kile kichupa kimoja ukikichanganya unaweza kuchanja watu 10.
Katika hatua nyingine, waziri huyo mwenye dhamana ya afya amesema kuwa kwa wale wenye vyeti vya zamani rekodi zao zitahamishiwa kwenye kadi mpya ambapo malipo yake yatakuwa ni shilingi 5,000 tu, tofauti na wale watakaokuwa wanapata huduma hiyo kwa mara ya kwanza ambao watalazimika kulipia shilingi 20,000. Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.